Kutoka Chamazi Temeke, Dar es Salaam, tupo na DC Jokate Urban Mwegelo na ameanza mwaka kwa kishindo akiwa amekabidhiwa madarasa 157. Hapa ni shule ya sekondari Dovya, kuna madarasa 10 pia yamekamilika. Hongera kwa kuanza mwaka kwa kishindo.
Asante Charles, nashukuru sana.
Ya, kwanza madarasa 157 kwenye shule 25 imeondoa kwa kiasi gani tatizo la upungufu wa madarasa kwa wanafunzi?
Imeondoa kabisa. Mahesabu ambayo Mheshimiwa Rais alipiga ni mahitaji ambayo yalihitajika kwa wanafunzi ambao wanakadiriwa kuingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo imeondoa kabisa hilo tatizo. Sasa hivi kikubwa ni kuendelea kujipanga kwa sababu obviously kila mwaka wanakuja wanaongezeka wanafunzi. Kwa hiyo sisi kama manispaa tutaendelea kujipanga kwa kushirikiana na serikali kuu jinsi gani ambayo hili zoezi sasa litakuwa ni endelevu. Lakini hili linaenda kabisa kumaliza changamoto ya watoto wanaingia kidato cha kwanza kukosa nafasi ya kukaa kwenye shule.
Na madawati yatakuwepo ama madawati ni project nyingine?
Madawati yapo, madawati yapo. No, madawati yanaenda na sambamba na hii project. Huwezi kuwa na chumba cha darasa bila kuwa na madawati. Utakuwa hujaitendea haki maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama ulivyoona pale tumepitia kule, tumeona kuna madawati na tumeendelea kusisitiza, lakini sio madawati tu, matundu ya choo. Tuna wanafunzi wengi, tuna madarasa mengi hapa, lazima vyumba vya matundu ya choo yawepo, na hilo Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameelekeza pia. Lakini pia lazima tuangalie kipekee, tuna maeneo hapa ya ofisi ya walimu, lakini kuongeza walimu wetu wawe na nafasi nzuri ya kujiandaa na kuwafundisha vijana wetu. Kwa hivyo vyote vinaenda sambamba.
Hizi ni fedha zile ambazo zilitolewa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa kwa ajili ya mapambano dhidi ya uviko. Kwa upande wa zilikuwa kwenye maeneo mengine yakiwemo afya na kadhalika. Hii ni kwa upande wa sekta ya elimu. Kwa upande wa sekta zingine zile fedha zake zilishafika na kazi inaendelea.
Kazi ilifika, kazi inaendelea kwenye hospitali yetu ya Manispaa Temeke emergency room, kazi inaendelea. Lakini pamoja na hayo tulipata fedha za tozo, zile tozo ambazo tunatozwa, tunajenga vituo vya afya viwili vipya kwenye kata yetu ya Kilakala na Toangoma. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Ni mengi makubwa yanatarajiwa mwaka 2022. Kwa dokezo 2022 Temeke kuna yapi makubwa ambayo watu wayatarajie?
Makubwa kama mlivyomsikia Mstahiki Meya, tuna mipango ya kuwa na stendi kubwa ya kisasa, tuna mpango wa kuwa na mahoteli kama nilivyosema, Temeke ni kama New York fulani hivi, kwa sababu watu wote kusini, eneo lao la kwanza la starehe ni Mbagala, Temeke au la kuwekeza. Kwa hiyo tunataka kutumia hiyo kama fursa ya kuiweka sasa manispaa yetu iendane na mahitaji ya watu ambao wanafika kwenye manispaa yetu. Kwa hiyo sisi tunaamini zaidi vitendo dhidi ya maneno. Kwa hiyo tumewambia hapa katika kila tukio la uzinduzi tutakuwa tunawaalika. Kwa hiyo mtakuja kushuhudia matendo yetu. Lakini kikubwa ni kukazania ukusanyaji wa mapato, kwa sababu tukiwa na mapato ya ndani itatupa sisi jeuri ya kufanya vitu vingi vya msingi kwa ajili ya kuendeleza manispaa yetu.
Tuwatakie kila laheri Temeke, na sisi tutakuwepo kushuhudia kila wakati.
Na mimi niwashukuru Wasafi kwa kweli tumeshirikiana kwenye Temeke Gulio. Nadhani katika shughuli kubwa za kiuchumi zinazofanywa ni hizo biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo tumeshirikiana vizuri na ni imani yangu tutaendelea kushirikiana kwa mwaka huu 2022 kuwezesha makundi mbalimbali kuweza kujikwamua kiuchumi na kujikita zaidi kiuchumi, waweze kutoka, au wana vijana wanasema kutoboa.
Kutoboa. Asante DC Jokate Urban Mwegelo kutoka hapa Chamazi Temeke. Madarasa 10 shule ya sekondari Dovya, lakini jumla madarasa ni 157 manispaa ya Temeke. Na hongera kwao, wameuanza mwaka kwa kishindo. Endelea kuupiga mwingi 2022.
Kama anavyosema Mheshimiwa Rais, kazi iendelee. Tunampongeza sana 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 Mheshimiwa Rais. Sisi kama mabinti ambao tuko kwenye uongozi tunamtizama yeye, tunapata nguvu kutoka kwake na tuko nyuma yake bega kwa bega, mbele na nyuma, tuko kote kote. Yaani tuko naye sambamba katika kuhakikisha dhamira yake kuu aliyokuwa nayo katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania inatimia.
Asante, kila la heri.
Tutafika Wasafi kuongea zaidi.
Asante. Haya, asante.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.